Non TikTokers. Hata Hannahbenta hajasoma kizungu. Yule ana amefika form 4. Mtu mwenye amesoma tu ni Beki. Beki amefika class 2. Na Beki mwenyewe. Wacha tu. Broki is worse. Is worse. Hata caption. Kwanza hajamaliza shule, alimaliza na ni mjinga, kakuja kaishi na mimi mjinga. Sasa kila kitu kwake ni ujinga. Aka inherit ujinga zote kwangu akachukua. Sikumfunza anything.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Non TikTokers. Hata Hannahbenta hajasoma kizungu. Yule ana amefika form 4. Mtu mwenye amesoma tu ni Beki. Beki amefika class 2. Na Beki mwenyewe. Wacha tu. Broki is worse. Is worse. Hata caption. Kwanza hajamaliza shule, alimaliza na ni mjinga, kakuja kaishi na mimi mjinga. Sasa kila kitu kwake ni ujinga. Aka inherit ujinga zote kwangu akachukua. Sikumfunza anything. Mary at least. Trisha Khalid at least. Na Bamsi. Recho Tuoma. Kolo na hata Kolo chabo chopo kate form 1 Brighton. Kolo hata ni kama hajafika form 1. Alidrop na class 8. Amos ibera yenye lal. Kijana ilal sana. Thank for the follow. You are welcome. Sini. Nibaie simu. I gonna do what I does what I Thank you, Shiko. We unalia hapa, toka hapa. Nikuonyeshe. Aya, kaa hapo. Ati? Ati Kolo reasoning yake. Comment yako imepita. Ni headmaster wa nini? Wa class 8. Kawira. Mtu mwenye anajua kizungu kwetu, mimi nilikuwa naongelelea watu wa kwetu. Jomoko be mamite TikTok. Unapaka nini kwa uso? Kuja nikuuzie. Unaitwa Eclair 600 na mafuta yake. Masomo ni poa, ni poa wada. I want my son. That's why I want my son to learn. Hata nikimtoa huko shule, nataka nimtafutie shule poa. I want my son to be intelligent. I want my son to talk English every time. Hi mommy, ho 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 ho.
Boy.
Hizo zenye sijui.
Yiendene.
Mami ho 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 ho. Hizo kisungu yenye iwezi kaa kwa akili yako. Nataka JJ azisome. Unafanyia nani hivi? Imekawia, hao watu wanajua kusonga sana. Inaitwa VIP Queen Salon in Ronald Ngala. Ni Ronald Ngala Street. Ronald Ngala Street, ile building inaitwa RNG Plaza, second floor. Second floor, RNG Plaza. Endeni msongwe huko. 2,000 tu. Asiwezi zitoa, bado ziko neat. Naenda tu kuzinini.
Sai sina time. Nasongwa nikienda kwa nini ya Emma. Harusi. Harusi tunayo na sai guys, kitenge yangu inashonwa. Ehe.
Makosa yangu sifanyi.
Kitenge yangu inashonwa.
Toke kwangu. Nilizaliwa hivyo. Ase receive nini ka 200 and.
Na sofa ni za wapi? Na sofa ni za wapi? Sofa gani? Inaenda kufanya retouch but sio retouch ya kunini. Retouch ya kushika juu tu. Juu next week but one ni next week but one.
Next week.
Wana mamangu pia nakuja. I am so so depressed about it. Takuwa nimeisha.
Makosa yangu sifanyi.
Naolewa pia Friday, mkuje. Niko na harusi hapa TikTok. Naolewa na Mnigeria. Hata ni proposia na Universe 10. Mkuje. Nani 27th itakuwa Friday ama Saturday?
Yeah.
Saa tu.
Itakuwa saa tu. Sijui hii harusi ya Imani kwenda na kurudi ama tunaenda kulala. Guys, hebu muulize. Hili si macha.
20?
27th.
Itakuwa Saturday.
Ni Saturday. Aya, 21st mamangu anatoka hiyo wiki. Nitakuwa nimepumzika kiasi. Mamangu anakuja Sunday, Monday, Tuesday wameenda. Ah, niko na chance. Tuesday wameenda, Wednesday, Thursday niende nisongwe. We. Emma ndiye anaolewa, mi sielewi, mi naenda tu kuona tu. I'm going to see. Ati? Ya mama Alisha, niko hata na moja extra naweza kukutumia. Emma sijui, mi sielewi, naenda kuona tu venye itafanyika, sijaiona. But I'm going, I'm his friend. Emma Shir. Tunaenda kwa harusi ya Emma Shir. So huko pia maenemy wako. Mimi nitaenda tu ni ya, hebu nipange venye nitaenda kwa harusi. Nitaenda kwa hiyo harusi ni mind business yangu. Ni mind business yangu. Kama ni kudance, nikae karibu na mali safi.
Udhi dhi go mos.
Yeah, nitaenda na Umoshi na Puoyo. Nitakaa tu karibu na mali safi. Nitavaa miwani wasinione. So broki broki pia naenda. Oh God. Oh God. So nitaenda tu. So nitaenda huko nikae karibu na mali safi, nikimind business yangu, nikiwa live yangu nikionyesha watu ni huku hivyo tu ndio nitaenda mimi. Ikifika matime ya kukula, ya kudance, za kushika mavideo, ikifika time yangu switch kama mtu ajui. Kukula lazima. Nitaambia mali safi ni serve food. Na Omosh. Outfit si alitutumia WhatsApp. Alitutumia kitenge, si tunashona. Tunashona kitenge. Mi yangu imeshaanza kushonwa, naendea Wednesday. Mamangu anakuja. Venue kwenye watu wana nini, mi nita nini bado haijatolewa. Tutamita mali safi. Ndru na aria yangu. Najua guys, watu watahaya magari fake fake. Wakishatoka warudishe. Mi at least hata kaa yangu ni alone. Nakuja nayo kwa nyumba, kwa mlango switch. Kuna wenye watahaya magari, ma Range Rover. But mi nitaenda na hiyo aria yangu.
Nasimamisha pale. Sirudishi kwa wenyewe. I'm so happy. Ati sasa unaenda unachukua Range Rover Omera, unaingia kwa wenyewe na Range Rover. Ukirudi unarudisha kwa yard. This life. Chukua hata ya loan, lipa 100 100 kila siku. Hata dhao dhao. At least unarudisha, unaweka kwa gate, una lock. Hata Ruto ako na loan. Nani hana loan? Hata Kenya yenyewe iko na loan ya Wachina. Ushaona mtu anapatia Kenya pressure? Sasa hadi mafuta imerudi chini, gas peke yake. I want you, I'm serious. I'm in a very good relationship. I let you tell you. Hakuna mtu anajua mwenye na date. Na mtawahi ona hivi. Mwenye na date hivi. Hao wengine acha tu nisichome. Unajua unaweza dhani mtu na date ni nani? Hakuna, yani mrembo, ako na pink lips, ona hapa. Mwenye na date hapa ni pink. Ama guys, mtu mwanaume lips yake ikiwa pink, mimi najisuku. Hapa mbona ikuwe pink? Ndio huyo Anna na call.
Hello. Poa.
Huyo ni Ann. Ambia huyo Ann alini block na unamdinya.
Niko poa.
Na anakupigia kwa simu yangu ya mkopa.
Hapana. Naenda kwa room. Nini?
Si unasikia brother yangu siku hizi anaongea mpaka na nini? Na simu mbele yangu hadi ogopi. Hakurudisha nguo. Brother yangu leo hajakula juu nilicharaza bibi yake. Acheni niwaambie ukweli, Brighton hajakula mpaka ananiambia na ama kwangu anaenda kuishi na Omosh. Juu nilimwambia ukweli. Ati bibi yake aliiba nguo, sasa amenuna. Aende aishi na huyo Omosh 1 month. Mimi si nimemweka vizuri. Ngoja. Ngoja. Si mimi nimemweka vizuri, wacha aende na Ann. Ende akimtembelea. Cynthia mambo, uniite Cindy. Cynthia ni jina ya M-Pesa. Niite tu Cindy to. Niite Cindy. Yo Cynthia sijui. I don't know that Cynthia. Ukinijua na jina ya ushago. He. Toa hiyo kwa akili. Mi naitwa Cindy Baibe. Hiyo ni yani mi nisha change jina Nairobi karibu mara 5. Nikiuza mahindi kwa street nilikuwa najiita Gloria. Aya, nikiwa nimeline nilikuwa naitwa .com. Aya, nikiingia TikTok nilikuwa najiita Cindy F. Nimechange majina guys. .com ako wapi leo? Haya, tumeni request. Ni masaa ya kugrow host, ni masaa ya mboka, watu wa chai reduce. Najua tutafika watu 600 hapo. To grow host. I've been drinking alcohol for the 5-5 day. Did you check on me?
You come on me. Tunasengenywa. Ah, anasema nini? Anasema nini? Waende waka nini? Hiyo nini ya Emma wachukue Range Rover. Ah, msini nini? Msinibo. Nimesema tu waende wafanye nini? Ah, najua wananiwatch na sudo. Cindy Kwaji wanakusengenya. Kwach mwenyewe. Kwach. Kwach ananisengenya. Mimi. Kwach. Kwach. Hebu nimcall. Hello. Baby. Si unajua siku kuu ni leo. Mi waniite wapi? We nikome. Sijui kama atashika. Na ni bwana ya mtu. Mbona mnanitrigger kusema ukweli? You know this is someone husband. Sasa ameingia kwa nyumba. Ako na bibi ya kwanza. Kawe ni gifter, una gift unapanda. Kawe ni team tapa, unatapa unapanda. Kwa chako na bibi sahi. Hata yuko online. Unaona vitu alikuwa anaambia King Master, alinitumia yote. Sasa wachana hao watu. Hizi ni chats alikuwa na chat na Brokeman. Unaona? Alinitumia. Meaning, huyo mwanaume ananipenda. He loves me. Everything ana discuss na yule. Hawa nyi muoni. Sikieni voice. Hadi mwanaume ananililia inbox. Analia guys. Mjui. Kwaji ananitolea machozi. Oneni nionyeshe. Nionyeshe bwanangu venye analia. Angalieni. Amenipigia nika miss call yake akaanza kulia. I'm in love with you. It's nothing beautiful. Get a police for you. Penzi langu papa kutera. Ona kama tanadoenda. Sana na moto. Kutoka Mazambe. Penzi nana papa tesera. Imagine someone husband is crying for me. Angalieni guys, hiyo bado haijatosha. I feel my heart is full of love and joy. Unaona huyo broki broki. Ndio hizi chat zao alinitumia zote ndio hizi. Hivyo ndio amesave. So I believe my man than everything in this world. Do you hear me? I believe. Ati kumbe ni emoji. Wewe hujui tu guys. Huyu ni mtu wetu. And naona tu nikiolewa hapa mbele. 14 bora. Hao watu wenye wanatumianga wengine link kwa nini? Bibi Giberga. Wateri shakaona. Hakuna ndoa hapo. Ni kama you'll never learn Cindy. And so that is my life story. Hiyo ni maisha yangu. Yako pia ikuwe hivyo. My man. Guys, nionyeshe kitu. Nyinyi ni kama mjui. Ya nionyeshe.
Want to show you something very interesting. Tomorrow, usisahau, tomorrow is my son birthday. Haya, angalieni hapa.
Kama una luku waoneshe tu.
Benga Olivier Kamanzi, Alba Sosia Mundele, François Babadia Mere Aziza, Simplice Bata, Colonel, Benga ya Didi Kelokelo, Sandrine Mushigo, Nalela huitième merveille, Malka, Ndoya Mama Monique, Monique, Yaya Fafa Fanalia, Baiko, Marco Sisei, Benga Olivier Kamanzi,
Nani alituona live jana usiku? Maliza na akili. Sitawaambia everything. Only legend understand.
Benga ya Didi Kelokelo,
Who saw us in live yesterday? Saa 6, saa 5 hivi.
Nalela huitième Malka, Ndoya Mama Monique, Yaya Fafa Fanalia, Baiko, Marco Sisei,
Eh? One more time.
Benga Olivier Kamanzi, Alba Sosia Mundele.
Unaona venye ananiambia guys, ui. Oh, unaona venye anani hey, hey. Ha mama. Aki Cindy, when you are in love you are mad. Oh, Cindy, calm down. Calm down, baby. Don't just be madly in love like that. Oh, baby. Lakini guys, na I feel hapa. Guys, huyu mwanaume mnamuona aje mkimsoma akili? Ni mnaweza msoma aje?
Give me the knife. I'll give it to you in the back. I'll give it to you.
Ananipenda kweli?
That's what I'll do. Right there, I'll give it to you. Or maybe in the front. I'll have to think about it.
Sio broke yako na gari. Mpe chance. Hera remo. So long ya na hii meno yangu inakaa aje? Ah. Ana hata kani kaduda si ni gari. Si kuna watu wenye wanaya ya wengine. But yes, guys, na huyo mtu ana kudrive pole pole. Tuseme uko na gari na umempea gari ati ya kudrive mos, sio buklu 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 buklu. Yani mos, unaona venye anakaa hivyo ndio ana drive kila kitu. What about the wife? Wife alisema choose one between me and her. That is the loga. Kelna who cares? Wife anamkazia life. Choose one. Hivyo ndio alisema. But yeye amesha make decision, si ni mwanaume. Ame make. Hatupangwingwi kwa hii street. Naogopa nini? Hata mamangu alikuwa bibi wa pili. Wife alisema choose between me and her. So we are still fighting that battle. But I'm still with her. Him. Ame madiaba. Unaona hizo madiaba sona. Nampea hizo. Nampea ona. Nampea madiables. Madiaba, madiaba.
Nampea hizo madiaba hizo ndoo. Atanipeleka gym ni reduce kidogo, but anapenda thick babies. Juu yeye ni petite. Ng'ato penji ni nini? Ati we pia jua kipate.
Kitambaa kutafutie.
Hapana, nimepanda stairs ndio maana hema yao.
Mshikaji.
Kom ni dong romo uga ting'o ndi. Ah, mae mboka.
Mshikaji.
Cindy, chunga usilie. Lorna un. Siwezi lia guys. I cannot cry. Ako na inches, nikome. Hizo ni vitu personal jamani. Wewe unaweza anika bwanako online. Siku hizi mimi ni mwerevu. Guys, tulipiga story jana by the way mingi. Akaniambia vitu zenye hufai kusema live na vitu zenye unafaa kusema. So mi pia nilimsikiza. I heard about my husband. Aliniambia hivi na hivi na hivi. Kama wamekuuliza hivi usiseme. Yeah. Siwezi anika. Nilishikwa kitambo. Sio sahi. Labda umeona video late.
François Babali ya mère ya Aziza. Simplice Bata Colonel. Benga Olivier Kamanzi. Alban Sosia Mundele. François Babali ya mère ya Aziza. Simplice Bata Colonel. Benga ya Didi Kelokelo. Sandrine Mushigo. Nalela huitième merveille. Maka Ndoya Mama Monique. Monique.
Ati suni ni matumbo. We koma. Matumbo mane. He. I'm in love, guys. I don't know. Like there is connection between me and this man. Guys, I dream about him. I dream that he took me to his home. I dream that watu wa kwao walinikaribisha. Wachana hao wenye watu wa kwao walitufukuza na mimba. Ndio unamjua mimi ni mjinga ama? Do you think I'm a fool? Kutoa hiyo ball. Because they chased me with a pregnancy. Guys, nampenda. Guys, niliota. Guys, mi ndoto yangu ni ya ukweli. Saizi nimewaambia jana niliota sanduku. Mtasikia naenda matanga ya mtu. My dream is always true. I dream that man alikuwa amevaa black, akanipeleka kwao, mamake akanikaribisha. Like, oh God, Cindy. Like akanipeleka huko, nikakaribishwa, nikakula kuku. Na nilishamuota in form of someone. Ni ukweli. Amenipenda guys. Leo tumeongea mara 4 na yeye, na tunaongea 1 hour, 1 hour, 1 hour. Si ananipenda guys. Na yeye ndiye ananicall. Dr. Nata, tunataka kugrow. Hebu jionyeshe kwa screen. Niwaulize, si ananipenda? Siwaambii kitu tulifanya kwa gari. Siwaambii. Hiyo nao siwezi waambia. Mtasikia wivu.
Taki na siwaambii. Oh. Oh God, Cindy. Cindy, don't be crazy. Don't be crazy. Baby, don't be crazy. Nikiwaambia vitu tulifanya kwa gari jana, mnaweza hadi lia hapo kwa comments. Wenye wananiwatch na sudo. Mwah.
Yaya Fafa Fanalia.
Guys, kitambo nikipatana na Don Gray, wacha niwaambie story. Kitambo nikipatana na Don Gray, I think Don Gray was the only man in the world. Yani kuheal. Kuheal ilikuwanga ngumu. Like I think that Don Gray is the only man in the world. Yani is the only handsome guy in the whole world. Like I was forcing issues. Siku hizi konyauru gi pi modho amodh na nyarayugi. Siku hizi namuona nasema sasa hizi zenye matako zinakaa mandazi ya asubuhi nilipendea nini? Unajua I loved, unajua nilipenda Don Gray kuliko huyo type C. Kwa nini? Like si kwa nime, I don't know what is wrong with me. Mimi nikipenda mtu, tuseme nilipenda Don Gray. Nilimpenda, nilimpenda, nikampenda, nikajaribu kuheal na nani? Na Danish, huyu wa US, Dan. Nikajaribu kuheal, nikajaribu kutupa hiyo memory ya Don, bado ni 50% kwa akili yangu. Nikaanza kutupa memory, kutupa memory na huyo memory kakataa kwa akili yangu, memory ya Don Gray. Yani nikikumbuka venye alikuwa ananipea romance kwa nini? Alikuwa ananipatia romance kwa kiti. Na Don alikuwa toxic. Wacha ni Obida nakuja hapo kwa broki, ngoja. Don alikuwa ananipea romance kwa kiti. Unaona zile kiti nilikuwa nimeuza? Alikuwa ananilamba hapo chini, yenye alikuwa ananilamba hapo chini, ananifanyia hivi. Oh God. Donji. Mano pike naka. Akikuja Nairobi, yani guys, nilipenda huyo Don Gray mpaka nilikuwa namlipia ndege, namlipia mpaka rent. Mwanaume mgani nishailipia rent? Na chapa mboka hadi silipi school fee, ama aliniroga. Like nilikuwa nampenda. Nampenda. Ni kama Don alinichinjia mbuzi mahali. Niliota Don alinichinjianga mbuzi. Nimpende. Juu kuna dem alipatianga, niliota kuna dem alimpea mimba, na venye alimpea mimba na kuanga na do. Sasa mimi ni omba omba, at least niko na kakitu. So niliota Don ameenda, huyu dem alimpatia ball, alimuacha kamdamp. So naota ati mganga namuambia ati huyo ako na kakitu, ako na kagari mpaka. Hiyo ndio nataka umpende. Hapo sasa ndio Don akatoka kwa akili. Alinichinjia kondo ya white. So sio story za jaba. Nilipenda Don guys. Nilimpenda mpaka ushapenda mtu mpaka like akipost kitu hivi WhatsApp. Hivi WhatsApp. Unakimbia kunini? Unaingia tu online. Guys, mapenzi kama hiyo isako kufanya. Like ukiona mtu boyfriend wako umempenda, we toka hapa, enda ulie hapo kwa mute. Nilikuwa nimempenda mpaka yani nikiona amepost kitu WhatsApp, nikiona amepost akidance na dem, naona nakaa hivi. Nilikuwa nakaa hivi. Siana na kikmunyira ahinya. Nilikuwa nakaa hivi. What does I don't have? Ni nini sina, God? Oh God. Look at my face, is beautiful. I have everything. Sasa hivyo nilikuwa nalilianga Don Gray kitambo. Nyi mjui. Acheni niwaambie my life story sasa.
Nilikuanga nasimama nalia, nalia kwa kioo. Ile draw yangu ili nasema, oh God, oh God, Don Gray, hata message yangu ajibu. What is wrong with this man? I'm not funny. We guys, we ushakuwa madly. Huyu ndio mtu nilikuwa madly in love for the rest of my, mpaka Trisha Khalid aliconfirm. Kuna siku Don Gray ndio mwanaume wa kwanza nimepanda naye airport. Ndege hivi. Geuka tena we nikome. Mtanirekodi matako yangu inakaa box. But kasura kengine Mungu aliniumba vizuri. Oh God, God cannot give you everything. Unaelewa pia ni mimi ni mama. Niko na nyama nyama. I'm not a lady. Nikiwa msichana was very beautiful, but now I'm a mother. Oh God. Guys, nilikuwa napenda Don Gray, tunapanda airport, tunakula chocolate. Like, so I loved Don mpaka leo bado nampenda kidogo. Mi Broki simpendi. So venye nilipenda Don nikajaribu kuheal na nani? Na huyu Dantes huyu wa Canada ikakataa, nikaenda kwa nani? Huyu mwanaume anaitwa huyu mwenye nilimpost, nikapiga JJ juu yake. Nikajaribu kuheal na yeye. Huyu ikakataa. Sasa ndio Broki akakuja. Sasa hapo ndio nili heal kabisa. So venye Broki alikuja kwa life yangu, Hey, baby. So I try to heal mpaka ile nini ya Rafo nilikuwa namuonyesha madharau tukisema the Masters family. Don Gray asikie vibaya, ye pia bado ananipenda, alikuwa na guzaguza Audrey ndio nisikie vibaya. Mna catch kitu nawaambia. Yaani nilikuwa na catch. Cindy mjinga akaenda ka fall in love na Broki Broki. Akasahau Don Gray kabisa. Chekesa. That's what happened. Nilijaribu kuheal, nika fall in love. Uwi. Paka Ooh. Ooh, Cindy. Endeni muulize Nyakwar. Walai mbele ya Mungu, I didn't love Broki. Hadi siku nilikutana na yeye. Nyakwar can say the truth. Nilikutana na Broki. Walikuwa Broki na Uka the same day Uka alikuja Kenya. Nikamwambia Nyakwar, aki huyu mtu simpendi. Anakaa aje omena. Anakaa vibaya Nyakwar, ona tu tumbo yake na miguu, tu miguu kake. Hata mimi ndio nilimfunza filter. Wallahi Nyakwar can tell you the truth. The first day I saw that man, nikasema aki, this is not the type of man. So mimi nikipatanga mwanaume na kupeanga gari yangu na drive na kutest. Nikamwambia tulikutana saa 10 huko kwa petrol station. Na huyo type C saa hii namuita type C. Namwambia type C, hebu drive. Omera, kitambo guys, tukiongea kwa simu alikuwa ananiambia, Aki, I love you for who you are. I don't love you for what you have. Omera alikuwa anasema kizungu piwa, sijui nini ilimfanya. Sijamiss wewe na kuambia story. Si ni story time. Kwani net yangu ni mbaya? Net yangu ni mbaya, sinaona comments ziko sawa. Comments iko sawa. Ya, niko sawa. So guys, hiyo time nilikuwa Don Gray bado alikuwa kwa akili. So nikasema we, nimepata mwanaume Mungu. I have got a man. Hiyo wakati nilikuwa natakanga mimba. I wanted to get pregnant that time. So nilikuwa naenda period na wacha. Unaona ile siku nimeingia live nikasema ama niko na ball. Ilikuwa mwezi wa kwanza hapo nilikuwa na date mtu anaitwa Baraka. Baraka, na Baraka kuna mjulus. Baraka kuna mjulus, ako hapa TikTok. Ako na followers 500. Anafanya politics. Politics ni nini?
So kitu ilitoa Barack kwangu ni kupiga mtoto, ndiye alifanya tuachane. Oh, alikuanga na mjulus hadi sasa nataka bado nimpeange. Refu hivi imejikunja. Ushaona mjulus imekaa hivi guys, imekuwa straight mpaka imepiga kona. We, mtu mna alikuwa ananisinya. So after tumeachana ndio tukapatana na Broki Broki. Broki Broki pia alikuwa mamili mili. No, mili mili. Unajua mili mili ni nini? Yani I didn't like the look of Broki Broki. But kitu nilipenda kwake ni hiyo tu. Hiyo tu. Hata Gabusi yako nayo. Na Gabu sura yake ni mbaya. So kitu yenye iliniingiza box ni hiyo kitu yake. Sasa pia niliona tu ni mtu anataka pia tension. Ananiambia nipikie uji, yani mpaka nikasahau Don Gray. Oh God, Don, I still the thing that I'm telling you. Oh God. Sasa pia naona Don Gray amepata mtu ili ni feel vibaya. Na unajua nini? Don Gray date 20 yako hapa Nairobi on Saturday. So Don Gray anataka kuja lale kwangu. Wadau. Naweza hadi waonyesha messages. Na mimi ninakwambia Broki alishafanya, umetoka kwa akili. Ulishatoka kabisa. Alikuwa anataka kuja kesho date 18, 19, 20 alale hapa naende kwa show. So guys, namuona na girlfriend. Ndio nawauliza nikubali juu bado nilikuwa nampenda ama niende na wewe mwenye ako na bibi. Mimi Don Gray, kama unataka kurudi kwangu, first thing unanipeleka kwenyu. Jolista mwenye mapua inakaa hivi, naenda na yeye wapi? Jolista mapua hii. What did I see in that man, by the way? Niliona nini kwa Joe King, by the way? What did I see in Joe? Ona. Akisha leo anafanya hivi. Yaani huyu mwanaume ojoga. Yaani huyu mwanaume ananibo. Hadi sikuona hiyo mapua yake akinikatia, akinionyesha mjulusu live. I'm beginning to go crazy, Cindy. Men will kill you. Ulini unfollow. I lost my account. Nilipoteza account yangu. Hata nywele huko unatengenezwa. Nikiwa na Don Gray nilikuwa busy nimfanyishie nyumba, nimfanyie. Si mimi nimepata Don Gray kwa bed sitter. God above all, mambo wow, mambo nimekumiss tangu tupeleke tukunywe. God above. Long time. Uliweka mpaka account private. Nani alinikataa? Na Turkana boy. Turkana boy was best but ni mfupi. Si sasa ndio nawaambia niko na kuacha. Sasa haturudi nyuma, tunasonga tukisonganga. Tunasonga sasa niko na kuacha janabi. Gima be ninga munge chore TikTok kaonge. Be mitna. Rudia broki broki. Ngat ma wange donjo ye chadhi go kanye. Broki broki mwenye macho imeingia ndani anakaa omena akifanya hivi. Iwe no mena. Otike. Idwa na dog ne otike an nyara yugi. Adog ne otike manindo nyaka saa 8. Usikie alikuwa anajitetea ati nowadays I have something that I'm doing in life. Sijui najituma. Kumbe napea watu sleepless night. Hadi Don Gray alikuwa anasema haki Cindy siku hizi ndio niwarudie.
Siku hizi mi napiga tu show hadi live siendi. Nikipata show kidogo naenda kwa show napata ka kitu yangu. Si unaona hadi si focusing live. Wanakujanga hivyo ati wamepata vitu ya kufanya. Ukirudi tu hivi bado watakuombaomba. Nijikuta sasa nimepata bwana ya mutu. Mali safi ni matumbo. Iseneno biero. Magolo pi. Nani ashaona ng'ombe ikizaa ile kitu inatokanga ya kwanza? Mali safi ni matumbo. To. Ya basi nyamo chwe TikToker. Guys, nishadinya wanaume wengi na mwanaume mmoja ni bita. Akiani ngonya mit ne. Hadi Kenya Prince nimedinya. Kwanza kama bado na nyonga. Sasa mtu mmoja, mbona mtu mmoja ndiye ako bita? Nilikuwa mtamu kwake. Hebu mniambie ukweli. Guys, ni wasebu wenye wamenidinya. Mwenye alinidinya wa kwanza. Mwenye alinidinya wa kwanza wakanya Mali Safi 2022. Nikakuja kwa Gabu. Aya, hebu mnikumbushe. Kuna wengine, huyu Kilema number 3. Number 4 alikuwa nani? Almost 15 people. Na mtu mmoja tu kudi ni achiel kama wako almost 15. Emmanuel. Kuna Kilema pia linidinyanga. Yule ujui, kwani umeingia TikTok leo? Kuna mtu alikuwa anaendeshanga Uber kama bado niko Umoja. So sikuwa najua ni Kilema juu anakaa kwa gari. Unajua mtu wa Uber anakaa kwa gari, tukachenjiana namba. Nikaenda kwake, alikuwa anaishi bado Umoja. So akazima taa usiku juu mimi namjua na sura. Tukakaa Omera nampea ma style deadly deadly guys usiku. Bado nilimrecord, bado ako hapa. Omera ananipatia. Alikuwanga Mkamba, kesho akanipikia minji. Niliamka saa 6. So mchana ni kinini? Ona guys, amenipikia minji kwa bed. Hi babe. Kuja ukule minji. Hey, Nyasaye. Wataki naye hawa. Babe, kujia minji. Nikajiuliza, ya Nyasaye uora. Kwani haunanga miguu? Na huku ni ani? Babe, minji na mchele imeiva. We, asubuhi saa 6 umeshapeana almost 4 rounds usiku utadu. Walai minji ilitoka kwa roho yangu. Nilikuja kijiko ngapi? Kijiko 2. Huyo mwanaume alinitoka kwa roho. Siku hizi hayuko hadi Greenspan. So alinitumia location nikafuata, akaniambia kuja second floor, panda juu. Sijui gate haifungwi. Nikaenda. Tuka have to fun usiku. Unajua ukiweka TV huwezi ona. Light ya TV ndio aliweka, huwezi ona miguu ya hadi akili haikuenda. Bade ong'uony to tiende botur. Koro omulo ga tunda kama. Yawa, asewuotho e TikTok ni maromo nyaka gi rang'ol. Hapo ndio na sura yake ni mzuri. Alikuwa anaitwa nani by the way? Nilongega nango. Hao wanaume wangu hadi bado nimesave namba yao. But nilienda nikapata pia bwana ya mtu amkumjua, alikuanga mtu wa Uber. Hapo tu moja alipotea tu hivyo. Mungu.
Mungu si umenitoa mbali. Sahi tu nitulie tu. Samira hakunidinya. Moderator, unaona tu kunyonga hapa na uwezi mute. Collins karibu anidinye kidogo. Alikuwa anataka nimlipe 10,000. Baba JJ ndiye alinitoa virgin. Yeye ndiye alinitoa vajo. Guys, unajua mwenye alikutoa vajo? Baba ya mtoto wangu. The one who alinitoa virgin. Alifanya matiti kaanguka. Alex ni nani? Mwitia Jawai. Ah, wewe wachana Manu. Mbona una type Manu hapo? Manu ya Manu tulikuwa na best friend mpaka guys, nisha introduce wanaume kwa mama yangu mpaka nimechoka. Nimeintroduce wanaume wangapi wakienda na marriage. Na mama yangu alisema, huyu broki broki ndio umeleta wa mwisho. Mi usiwahi niletea mwanaume hapa kwa nyumba yangu. Kama hii ndoa imeshindikana, usiwahi. Ya, unajua mama yangu guys alikuwa anasema ukweli. Hebu mniambie. Alisema kama ndoa yangu na Broki imekataa, nikipata mwingine niolewange, nikienda yeye aende tu akipeana nini mahari. Amechoka na introduction. Mamangu alichoka na introduction. But mtu wa kwanza nilipeleka alikuwa nani? Alikuwa Manu. Kuna mwingine na huyu sitaki kumtaja. Na huyu Broki. Sasa nimepeleka wanaume watatu kwangu. Kwetu. Don Gray pia. Don Gray pia nilipeleka kwetu. Na kwa alikula kuku, simliona. Wanne, nimepeleka wanne. Manu huyo mwingine, Don Gray na nani? Don Gray wenye walikuwa kwa hiyo live. Simliona alikula kuku. Baba JJ hajaienda, alikuwa anakuja tu tukifanya relationship. Like venye unajua zile relationship za ushago, mtu ako Migori na we uko wapi uko. So yeye anakuja kunitembelea saa zingine. Na sikuwahi mwambia mama yangu. Mamangu tu alikuwa anajua nimezaa na mtu wa Migori. Hajawahi kuja akakaa. We hujui mwenye nampenda kwa roho yangu, Peru. Ungefungua hii roho yangu, ungejua ni nani nampenda. Guys, mimi naendanga na seasonal. Mimi sio kama Nian. Ulizeni watu. Mimi sio kama Nian. Mwenye ati anapenda mtu mmoja for life. Unaona venye Nian amekufa na Kamotho. Ati Kamotho, young blood. Young blood Kamotho every time. Mimi sio hivyo. Mimi ni mtu anapendanga tu mtu mmoja. Na healingi sahi sija heal vizuri. Hiyo nao nawaambia ukweli. Roho yangu ilisha heal but iko kwa process. Yaani roho inayeyuka, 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 inayeyuka. 5 months nimeheal. Silikuwa mwezi wa 5, 6, 7, 8, 9. Si nimeheal 5 months. Rudisha Don Gray ni kadot na kanadunga huyo mtu na hiyo kadoti yake. Wacha tu. Kanadunga. Guys, kuna siku Don Gray ni dinya. Guys, kuna hiyo unakumbuka nini ya Baba Muna? Nani anakumbuka makumbusho ya Baba Muna? Who remember?
Remember that day tukienda kwa Baba Muna. We, so tulienda, sijui kama Moshi pia alienda na Don wetu pia. So tulienda na Moshi. Moshi hakuenda. Nani alikuwa driver? Tukawakombolea nyumba yao kando. So mi nikabaki na Don. Don akakuja saa 6 ya usiku. Dona, yani nilikuwa nimelewa guys, nilikuwa nimekunywa guarana. Hiyo siku ya kwanza kukunywa guarana. Nikasikia matiti yangu imeanza kusimama. Yani niko tu hivi. Yani muda ingenya muda. Hiyo ndio siku nilisikia Don ni mtamu. Guys, usadinywa kama uko, yani ushadinywa kama unataka kukojoa. Unasikia? Nani? Unasikia kukojoa na uko hapo ndani. Hivyo sasa ndio nilisikia hiyo kitu. Ilikuwa tamu by the way. It was very sweet. Hiyo ni kukamu, sio makojo. Ui. Cindy is very stupid. Sio makojo jamani. Niko bedroom yangu.
Salimie Cindy. Sasa Cindy
Chokoza aina wewe. Cindy mimi sitaki
Tiff Doni, nimekumiss.
ndo huyo.
Long time.
Cindy.
Hata mimi.
Aki Tiff ni follow. Account ilibaniwa. Nimekuwa nikikufollow. Leo nimekuona.
Hii ni ingine. Aya, wacha basi ni follow. Aya, ni nini ulifanya hiyo ingine ikaenda?
Ni wivu, watu waliripot.
Tiff ndio hizi.
Pole. Gani hizo niwekee basi.
Unaona zinatoshana?
Aya, niwekee basi. Ikikataa kunitoshea ujue na unanikata, siwezi chukua trouser nne na unikati bei.
Kuna mtu ametoa na kukata nini?
Hebu nikate wewe.
50.
Ah?
Guys, 1500.
Kwani nimehang?
Uko sawa?
Cindy mambo.
Hawa ni nani? Huu ni Tiff Dolly wa Onsare, huu ni Sal.
I need green size.
Aki Sal, sinaomba mkuje basi yangu.
Iko lini Cindy? Nitaambie tunakuja.
Sal uko na hakuna.
Next month 24th.
Next month ni lini? Oktoba? Unaihost wapi?
Nitatafuta hoteli mzuri.
Mimi
Utatuita na utuambie kwanza Shali utuambie ataleta zawadi, tutaleta zawadi. We, hiyo ni size
Asal naye analetanga. Huu Sal aniletea zawadi kwa basi yangu.
wewe.
Cindy mambo.
Oh.
You miss my love.
Aya, chukua game basi, ukiendelea kuuza basi tucheze pamoja.
Uko na
Bado na growing host.
Niliacha.
28.
Mi siku hizi na grow host.
Nalala sana siku hizi.
Fizzle, naangalia comment yako, uko na kala gani?
Aya, kilia hapo tu.
Niko na hii kala 1500.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.